Ukimzungumzia Selemani Mwalimu ni kama Dimitar Berbatov,
Eh?
aina ya uchezaji anaocheza. Hawa ndio magorigota wa dunia ambao wameweka alama kwenye dunia, ile legacy wameiacha kwenye football. Ukimzungumzia Selemani Mwalimu unamzungumzia kijana mdogo ambaye ni kama unamzungumzia Ronaldo de Lima Luis Nazario.
Eh.
Wewe hujazaliwa.
Umempeleka mbali sana.
Wewe ulimuona Ronaldo?
Ah, Dilima sijamuona ila nimeona klipu zake.
Sasa wewe umeona clip, mimi nimemuona.
Eh?
Mimi nimemuona. Wewe umeona clip, ila mimi
Ndio unamlinganisha na Selemani Mwalimu.
Brother, ukimzungumzia Selemani Mwalimu ni kama Romelu Lukaku.
Lukaku huyu nimemuona.
Umemuona? Ukizungumzia Selemani Mwalimu huyu ni kama Ruud van Nistelrooy.
Sasa?
Brother, hatari. Unajua kuna pattern ya ushambuliaji, kuna eneo la mbele lazima upate watu wenye IQ kubwa, wenye maarifa, weledi, lakini pia awe na ile technical ability ya hali ya juu ya kuamua na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Eh.
Watu hao ni kama Selemani Mwalimu Gomez. Angalia mechi yake na Juventus aliocheza.
Ah, umenipeleka Juventus, mimi nikajua unanipeleka mechi ya Gor Mahia.
Mimi nataka nikutishe ukaambie wenzio, angalia mechi aliocheza na Juventus.
Huyo Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu, namna ambavyo alihudumia kuna eneo la ushambuliaji. Kuna eneo la 14 zone amegusa mpira mara 16.
Mpaka unawatisha wapinzani.
Nawaambia ukweli, siwatishi. Kuna eneo la Juventus kuna World Cup ya vilabu, kwani ni uongo?
Kwamba mchezaji ambaye alicheza na Juventus.
Si uliona? Na sisi tulimshuhudia. Alisumbua sana siku ile.
Eh.
Na alikosa magoli mawili ambayo kimsingi atakiwa kufunga. Umeelewa vizuri? Alisumbua sana. Kwa hiyo mchezaji huyo ndio unakwenda kukutana naye siku ya Jumanne. Kwa waje vizuri. Umeelewa vizuri? Alafu namba 10 unamweka Jean Charles. Kwa hiyo ndani ya hicho kikosi unakuwa na namba 10 wawili. Maana yake unakuwa na Jean Charles Ahoua, una Neo Maema ambaye ni winga muongo, lakini eneo kubwa analocheza ni eneo la upishi, eneo la creation, eneo la namba 10 kutoka kwenye eneo la pembeni. Maana yake unakuwa na faida ya uwezo wa timu yako kumiliki mpira kwa muda mrefu na kupossess mpira kwa muda mrefu, kwa sababu nao watu wa design hiyo wanaweza kuhold mpira muda mrefu.
Sawa, nipe formation. Umeshanipangia kikosi. Nataka unipe formation sasa. Inachezaje? Hiki kikosi ulichonitajia kinaenda kuchezaje ndani ya dakika 90 pale? Pattern zake.
Formation huwa ni 4-2-3-1. Ni 4-2-3-1, kwa sababu hiyo mbili ni double pivot, viungo katikati wawili wazuiaji kuna eneo la ulinzi.
Ah, kwa hiyo
Maana yake nimekwambia wanamweka Kagoma pamoja na Nabi Kamara. Kuna eneo la juu la tatu, maana yake una winga Elie Mpanzu Kibisawala, unaye Neo Maema, alafu mbele unaye Selemani Mwalimu Gomez. Unaye nzuri. Unaye Jean Charles au alafu juu kabisa mchezaji wa mwisho kuna eneo la mwisho ile 3-1, maana yake unaye namba 9 ambaye ni Selemani Gomez, ambao kazi yake ni kureceive mpira na kuweza kuscore. Kwa hiyo winga ya kulia na kushoto kazi yao ni kufanya mashambulizi kwa maeneo ya flanks, kuta mpira katikati, umfikie Selemani Mwalimu, kisha achague wapi apeleke mpira. Apeleke juu, katikati, near post au far post.
Sawa. Mpaka umenitajia hicho kikosi, ina maana umeshajua mpinzani wako yuko vizuri wapi na yuko vibaya wapi. Ndio maana ukasema unakuja na kikosi hicho hapo. Ina maana hadi matokeo hapo kuna namna unakuwa umeshajenga picha ya matokeo kwa kikosi hiki kinaweza kikanipa matokeo haya.
Sasa hapo Tutashinda bao 2-0.
2-0.
Na wakati napanga kikosi hiki usisahau, nakwambia wakati napanga kikosi hiki usisahau Alassane Kante yupo nje, sijamweka hizo sabu unazo.
Kwamba clean sheet iko pale. Hizo sababu.
Usisahau Steven Desse Mukwala yupo nje,
Na alipiga juzi bonge la goli.
sijui unaelewa vizuri. Yes. Kwa hiyo na wachezaji wengi ambao wako nje hawatocheza, wapo kwenye substitution, wanasubiri kuingia kwa mafani azingue wao waingie, unaelewa?
Kwenye substitution.
Maanake na kikosi hatari. Wakati huo Kibu Dennis mkandaji yuko benchi substitution, sio unaelewa vizuri, ambaye wao wanamjua.
I say. Na kwa nini haukuanza na Kibu wakati Kibu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kuwa hatari zaidi kwenye dabi ya Kariakoo mnapocheza na Nkana?
Sijaanza naye kwa sababu nataka aje kuwamaliza kipindi cha pili.
Ah. Kwamba hiyo ni funga kazi.
Yanga ukiwafunga mapema wanajipanga kwa vitu vingi.
Ah.
Muda ambao utakao mfunge Yanga ni baada ya half time umpige na dakika 80 umkamue, hapo unapata ushindi kirahisi.
Ah.
Yes, kwa hiyo Kibu kazi yake kusoma mchezo nje, bao unaona? Mwalimu anamwambia unaona, pale utakiwa ufanye 1 2 3.
Ana take note.
Yes. Akiingia kipindi cha pili dakika 60 Maana ile nusu saa yeye kucheza tuna ushindi.
Sawa. Kwenye upande wa kuelekea ngao ya jamii tumezungumza kwa upana zaidi, lakini mmoja wa mjadala ambao uko saizi mtandaoni nimesikia watu tofauti tofauti wakizungumzia ni mjadala wa watu kutoa wadhamini kwenye jezi na kuweka brand zao, wengine wakidai kwamba hawataki kufanya promotion, hasa watu mashuhuri. Tumeona baadhi ya watu wametoa logo kama hii ya Betway na kubandika majina yao. Hii inakuwa na athari gani na inaenda kuwa na madhara gani kwenye mpira wetu kwa ujumla, sio kwa mdhamini tu? Nataka unipe brief ya.
Kwanza sio jambo la kiungwana. Mimi siungi mkono. Kama hutaki yani kutoa logo chochote ambacho kimewekwa kwenye ile jezi, wewe kukibandua na kuweka kwa cha kwako, ni kumnyima haki yule ambaye alitoa pesa ili akae kwenye ile jezi.
Lakini wanasema kwamba mtu kishanunua jezi tayari ni yako, kwa hiyo una maamuzi ya kuifanya chochote.
Hapana. Hapana, ni sawa hela ni ya kwako. Kwa mfano hela si ya kwako umetafuta. Unaweza kuruhusiwa kuichoma?
Hapana.
Choma hela hadharani uone kitakachokuta.
Okay.
Nakuuliza swali, hela si ya kwako? Yaani kama una milioni mfukoni si ya kwako. Basi tuchomee hela yetu hadharani hivi uone kitakachokukuta.
Ni ya kwangu. Hiyo ni kosa kisheria. Ni kosa kisheria.
Bendera ya taifa si umenunua wewe? Ichome hadharani uone. Umeelewa?
Kwa nataka kutuambia hilo ni kosa kisheria.
Ni kosa, hawapasi kubadilisha chochote kilichoko hapa. Kwa sababu mimi ni Muislamu. Nina swali saa 5. Sikosi sala hata moja. Huu mwaka wangu wa 15 na swali saa 5. Sijakosa sala hata. Mimi nitaka kwenda kuswali msikitini, sivai jezi ya Simba, navaa nguo za kawaida kwa sababu sio mavazi yake msikitini. Kwa hiyo kama swala la kiimani, imani pale inakuwa nimeiondoa kwamba naenda msikitini kumtumikia Mungu, natoa jezi ya Simba nakaa pembeni na kwenda kuswali.
Okay. Naenda kuswali. Okay.
Nikimaliza kuswali naivaa.
Sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo yote anayetoa anabandua, anawakosea wadhamini, anaikosea pia klabu ya Simba kwa sababu klabu ya Simba ni kivutio cha wadhamini.
Pata
Hasa wadhamini wanavutiwa na hii klabu, alafu kuna watu kazi yao kubandua vitu. Wadhamini watasema kumbe ile klabu kienda kuwekeza mashabiki wao wanabandua nembo zetu, na maana hakuna sababu ya kuwekeza.
bandua
Kwa watu hao watatusababishia kutuchonganisha sisi na wawekezaji. Kwa hiyo wanapaswa kuacha mara moja.
Okay.
Unaelewa?
Sawa.
Wampe mileage mdhamini. Kama unahisi ni imani yako wewe huwezi kuvaa jezi ya Simba kwa sababu kuna bango fulani, ni bora jezi hiyo kwa kipindi hicho usivae, wakati mwingine ambako wewe utakuwa katika mazingira mazuri.
Uivae wakati
Kama ni msikitini kweli usivae jezi hiyo, vaa jezi yako nguo yako nyingine ya kawaida na msikitini kama mimi ninavyofanya. Lakini kwa kuja kutubandulia mabango ambao ni ya wadhamini wametoa mabilioni ya hela. Fikiria Mbet hapa ametoa bilioni 21 brother. Wewe unazo?
Hapana.
Mimi mwenyewe sina. Yaani Zora, mimi mwenyewe ukiuza ukoo wangu wote hatufikishi hizo bilioni 21. Hapo umeuza ukoo mzima. Ni hela nyingi brother. Ni hela
Hiyo ni Betway tu peke yake.
hiyo ni Betway tu ameweka.
I say jezi na
Jeruti ameweka bilioni 38.5. Alafu wewe unakuja kuzitoa zito.
hiyo nayo huna.
Brother, hiyo sina yani ni mahela mengi ambayo sijawahi kuyaona maisha yangu yote. Unaona? Alafu unaona kuna mtu anakuja anabandua hizi za nini? Kama hizi logo zilizoko hapa za makampuni haya ambayo sisi wanatupa hela zimepishana na wewe imani yako, unapaswa uvae nguo nyingine wakati unakwenda kuswali au wakati unakwenda kwenye shughuli hiyo ambayo unahisi ukiwa na jezi hii hautakuwa sawa sawa. Lakini jezi yetu usiharibu ukaweka chochote ambacho wewe unataka kuweka. Hii jezi tayari inajitosheleza. Wadhamini wa jezi hii wanatakiwa wapewe mileage kubwa. Yaani wadhamini wa jezi ya klabu ya Simba waliopo kwa hapa, nazungumzia Jeruti, Betway, Mokola, hawa wanatakiwa wapewe mileage kubwa. Ukinunua hii jezi pamoja na huyu hapa, ukinunua hii jezi hawa wanatakiwa waonekane kwenye jezi yako.
Na prison.
Ukianza kuharibu chochote hapa unakuwa unaikosea klabu ya Simba, lakini pia unawakosea wadhamini. Umeelewa? Kwa hiyo wanaofanya hivyo waache kufanya. Kama walifanya kwa kutokujua basi tunawasamehe, wasiendelee tena, wanunue jezi, wavae jezi kulingana na mazingira ya jezi ilivyo. Unaelewa? Na tukatai kuna watu ni Waislamu na Uislamu hauruhusu pombe, hauruhusu kamari, lakini haya tunayatoa. Utakwenda kuswali basi kwa kawaida. Yes.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Kila la heri.